Naibu Katibu Mkuu Maendeleo ya Jamii Amon Mpanju amewataka wazazi na walezi mkoani Kigoma kuimarisha uhusiano na urafiki kwa watoto, kupata taarifa za viashiria na uwepo wa vitendo vya ukatili dhidi ya watoto. Kauli hiyo ameitoa katika warsha ya viongozi wa dini kuhusu wajibu wa wazazi katika malezi na matunzo ya familia, ambapo amewataka wazazi wajenge utamaduni wa kutenga muda wa kuwasikiliza watoto.
Baada ya kuona vitendo vya ukatili vinaongezeka kwa watoto, wakina mama, wazee, wenye ulemavu, sasa hivi na baadhi ya kina baba wamefanyiwa ukatili na wamama, tukaona kuwa na miongozo, sheria, sera haitoshi. Tushuke chini, tukae na viongozi wetu wa dini, lakini tutaenda kwa makundi mengine pia, viongozi wetu wa kimila, viongozi wetu wa vyama vya siasa na jamii kwa ujumla, tuelimishane juu ya wajibu wa wazazi na walezi katika malezi ya familia na watoto. Tumeona kuna changamoto kwenye kutimiza wajibu ambao kimsingi ndiyo inapelekea kuwa na taifa bora. Ukimwona askofu bora, shehe bora, kulikuwa na uwekezaji wa kutosha katika swala la malezi yake na makuzi ili afikie utimilifu wake. Ukiona kuna kiongozi aliye bora, kuna watu waliwekeza, wazazi, mama na baba na babu na bibi na shangazi, watimiza wajibu. Ndio maana tunao viongozi wa ngazi hizo. Lakini kama kuna ongezeko la mmomonyoko, ina maana kuna maana tumepwaya. Tukasema twende pamoja na kuwa na mwongozo, tukae na viongozi wetu wa dini kama alivyoeleza mkurugenzi wangu Sebastian Kitiku, tuwahusishe juu ya mwongozo huu na misingi yake na nguzo zake kuu, lakini kwa pamoja tutafakari ni wapi tunaweza kuboresha ili kuhakikisha wazazi na walezi wanatimiza wajibu wao kwa watoto, kuhakikisha wanawapa malezi chanya yanayolenga kuhimiza utimilifu na kumkuza mtoto katika utimilifu wake kwa misingi ya kumwendeleza kiafya, kiakili na kimwili na kupata huduma kama alivyoeleza mkurugenzi wangu. Sasa tukasema mahala pekee na pazuri pa kuanzia ni viongozi wa dini. Kwa nini viongozi wa dini? Mimi toka kuingia kwangu duniani, ama niseme mtoto kwa toka kuingia kwake duniani, atapelekwa kwa kiongozi wa dini kuombewa dua, kubatizwa na kupata ubarikio.
Kwa upande wake, Askofu Joseph Mlola, Jimbo la Katoliki Kigoma, ametoa wito kwa wazazi kuwalea watoto katika misingi ya kutambua uwepo wa Mungu.
Na tuwaelekeze katika imani, kila mmoja kwa imani yake, na tuwafundishe yale mazuri yanayoendana na imani zetu. Tusianze kunyosha vidole, huko hapana, kule hapana, ni hivi. Tufundishe yale ambayo ni ya msingi ya imani yetu, waielewe vizuri, kila mmoja katika imani yake, na hayo yatamsaidia kujijengea pia hata ile hofu ya Mungu, na kwa namna hiyo huyo hataweza kupotoka kutoka katika malezi ambayo ni ya msingi. Na malezi haya yawe ni malezi fungamano, yasiwe ni malezi tu ya upande mmoja, yaangalie ule utu wa kibinadamu, yaangalie yale ya kiroho, kwa sababu mwanadamu huyu ana imani yake, aiishi vizuri. Na imani zetu, bahati njema, hazifundishi maadili mabaya, zinafundisha maadili mema. Sasa tubaki humo, tusije tukakengeuka tukaanza kufanya mengine ambayo yanawafanya hawa watoto washindwe kuishi kile ambacho tunataka wao wakiishi.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.